Hadi kilele na tupige vigele.
Kwa majina naitwa Mr. Dennis Mtia, mwalimu wa Kipini Secondary School. Hawa walioko hapa ni wanafunzi wetu sita ambao wanaenda university. Kwanza nafurahia sana kwa sababu wanafunzi hawa wameweza kutupatia matokeo mazuri sana. Tuna furaha kama jamii ya Kipini nzima, walimu, wanafunzi na wazazi kwa matokeo mazuri. Haya yote yamekuja kwa sababu ya bidii ya wazazi, walimu na wanafunzi. Tunafurahi pia kwa msaada ambao tumepata kwa county government, bursaries, wanafunzi wetu wamesoma vizuri na hata wale wako nyuma pia wanaendelea kusoma vizuri. Tuna imani ya kwamba mwaka ujao tutaweza kutoa matokeo mazuri zaidi kufikia Januari, wakati matokeo yatakuwa yanapotolewa, tutapata matokeo mazuri kwa sababu tunaenda kutia bidii zaidi. Changu kuomba tu kwa serikali ya moto mbalimbali. Wanafunzi wengi wetu wametoka katika familia ambazo ni za maskini, kwa hivyo wanahitaji bursary, wanahitaji school fees, wengine hawawezi kujilipia school fees, ndiposa kwa sababu wengine wengi wanasoma day school na kuna wale pia wako katika shule ya bweni. Changamoto ya pili ni kwamba wanafunzi wengi wetu ni wa shule ya kutwa ama day school. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa county government. Kama kungekuwa na uwezo, wanafunzi wengi wetu especially wale ambao wanaingia form 4, wakifika form 4 wote tupate scholarship waingie boarding ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi. Cha mwisho ni kwamba hawa wanafunzi wetu ambao wengi wamepita duni hawataweza kuwa na uwezo wa kuenda university. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba kama wangeweza kupata scholarship ya kuenda university, tutashukuru sana. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Joseph Abuga Okema, ndiye mwalimu wa masomo Kipini Secondary School, Arts Dean of Studies. Kusema kweli nina furaha nikikaa na vijana huku kwa miaka 4 nawaelekeza kimasomo, kusaidiana na walimu wenzangu na wanapita mtihani. Nafikiria ni furaha kubwa sana kwa shule, kwa hao vijana, kwa wanafunzi wote wenye wanasoma hii shule, na tunashukuru Mungu pia kwa kutupatia hii matokeo nzuri. Manake nafikiria mara ya mwisho tulikuwa na watoto watano walienda university, tuliahidi kuwa tutaongeza hiyo namba. Saa hii tumefika sita, na nafikiria miaka ijayo tutaongeza hii namba ifike 10, 15, hata 100 ikiwezekana. Tukiongelea kuhusu hawa vijana wenye wamepita mtihani mwaka wamejituma, darasa mzima walikuwa wamejituma kusoma, walitia bidii zaidi wakafanya mtihani, na walipokuwa wakifanya mitihani yao huku shuleni, mtihani yetu tukipata kama mock hivi, zile matokeo walikuwa wanapata kweli zilikuwa zinaonyesha kuwa ni watu wako na nia ya kusoma na wapite zaidi, na matokeo ilipotoka walifanya vizuri sana. Na kunao wengine pia kwa hii class, sababu tulikuwa na B plain ni tatu, B minus ni mbili, C plus moja, ilikuwa ni 15. Then tukiangalia kwa hao wenye wamepata C minus na C plain pia, niko na imani kuwa pia nao watapata courses za colleges, wafanye diploma ambapo pia wataweza kujisaidia. Pia kuna hiyo kiwango ingine ya D plus, D plain, D minus, pia nao wataingia wafanye certificate angalau waweze kujisaidia. Nikiangalia kwa ile miaka nimekuwa kwa hii department ya academics kutoka 2017, tumeweza kuachieve vitu mingi na walimu wenzangu. Lakini tukiwa nayo ni ulipaji wa karo kwa wazazi wetu. Kusema kweli, jamii yetu wazazi wengi hawajiwezi kifedha.
So huwa tumekuwa tukijaribu kushirikiana na administration ya shule wapate misaada. La kipekee ningeomba kushukuru area MP Bwana Ashaka. Nafikiria amekuwa akitusupport sana na bursaries kwa vijana. Hawa vijana hapa ukiuliza at any given point walisaidika na bursary kutoka kwa mheshimiwa. The number two, kuna MCA wetu pia amekuwa akiwasaidia. Kwa njia ya kipekee nitaje kuna mtu anaitwa Gabriel Teo. Na nashukuru sana manake kati ya wale vijana alikuwa na sponsor Achievers, wawili wameenda university. Na akona program ana support hao vijana wenye anafanya vizuri huko shuleni. Kuna wa form 2 saa hii, kuna wa form 3 na kuna wa form 4. So naomba wahisani wote waweze kuinvest kwa masomo ya hawa vijana. Manake hawa vijana hakuna mali yoyote tunaweza wapa, lakini tuwape masomo na wao waweze kujisaidia hapo mbeleni. Then la pili ningeomba hii shule yetu huwa tuko na watoto wanatoka say 20 to 30 kilometers kuja shule na wengi ni day scholars. So inakuwa mtoto akifika shuleni tayari ashachoka. Jioni ikifika masomo ya saa 8 ikifika, yeye anafikiria atafika nyumbani lini. So hawa watoto kama ingewezekana tupate facilities za kutosha, dormitories, then tupate uhisani iweze kuleta hawa watoto huku shuleni wakae, wakae boarding wasome, itakuwa vizuri zaidi. Then pia miundo msingi kama stima, ningeomba hizi vijiji wazazi wapelekewe stima kule, ndio hao watoto wakifika nyumbani pia waweze jioni apate hakuna taa ya kutumia kusoma. Tukiwasaidia kule nyumbani, huku shuleni pia tuwasaidie, itakuwa ni vizuri zaidi. Mwisho kabisa ningependa kushukuru walimu wenye tumekuwa nao kwa staff yetu kupitia kwa uongozi wa Senior Principal Mr. Swaleh Amin na naibu mwalimu mkuu Mr. Rashid Hassan. Tumekuwa tukishirikiana sana kimasomo na walimu wote ambapo tumeweza kufanikisha hii matokeo. Na tunaomba Mungu atujalie kwa ile class tuko nayo, tuko na imani kuwa ikifika mwaka ujao wakati kama huu pia tutakuwa tuna celebrate watoto wetu kupita vizuri. Manake motto yetu kama Kipini society by giving quality education. Then from there tupate vijana waweze kuchange society, wachange maisha, waishi kule, waweze kuishi kama vijana wengine kule juu. Na nashukuru so far tumepata vijana wengi wanaenda university. Miaka ya nyuma wengine wanafanya nursing, wengine ni walimu. So ni vizuri sana tu watoto wakisoma wapate kuchange society, pia waweze kujisaidia kwa maisha yao ya baadaye. Na kwa hawa candidates wengine wako hapa wanatusikiza, na wametuahidi kuwa wako tayari kuwasaidia. Ni nyinyi mjitolee wanafunzi, wazazi pia nao wajitolee, then stakeholders wa education wajitolee, tusaidie watoto wapite, tusaidie society ipate kuwa na hali nzuri ya baadaye. Kwa mwisho kabisa ningeomba shule yetu, tuko na changamoto hapa na pale. One, maktaba tuko nayo ya kutosha. Vitabu tungeomba tusaidiwe, tuongezewe vitabu. Serikali inatupatia vitabu, lakini pia kuna zingine tunahitaji. La pili, kuna dining hall. Ingekuwa ni vizuri stakeholders wa education watembee huku Kipini waone ile dining hall ya hawa watoto wenye wanasoma hapa wanatumia, iko hali mbaya sana. So ningepata muhisani atusaidie, angalau wakiona hiyo dining hall nzuri wanaweza kuwa encouraged, so that wakienda kule tuwaambie kuwa kule university zinakaa kama bidii. Then pia infrastructure ya dormitory, tuko na dorm moja ya boys na dorm nyingine ya girls. Pia tukiongezewa hivyo tutashukuru sana. Then mwisho kabisa, kwa atakaye tuona atuangalilie angalau atuwekee fence na gate mzuri. Asante.
Kwa majina ninaitwa Ramadhani Kenga kutoka shule ya Kipini Secondary. Nimepata alama ya B plain. Ninaomba kama kuna usaidizi katika shirika serikali ya kaunti iweze kunisaidia kwa kuwa kuna changamoto nyingi nyumbani, kama wazee hawezi niendelezea katika masomo, na lengo langu kuu katika kusoma kwangu nilikuwa ninataka kuwa nurse, yeah, nursing I mean. Yeah, so ilikuwa ni hiyo tu. Kama kuna organization yoyote yenye inaweza nisaidia, inaweza kunihelp katika kuendeleza na masomo yangu, well and good.
Majina naitwa Abdalla Omar, ni mwanafunzi wa Kipini Secondary School. Nimeweza kufanya mtihani wangu wa kitaifa na nimepata alama ya B plain.
Na ndoto yangu mimi kama mwanafunzi ambaye nimemaliza natarajia kuwa daktari, na ndoto kama hii kutimia kusema kweli kulingana na hali ya nyumbani, sidhani kama anaweza. So ningeomba kama kuna uwezekano kama serikali ya kaunti au mashirika yoyote ambayo kwamba anapenda heri yoyote, watuweze kusaidia ili tufikie ndoto yangu. Na pia ndoto kama hii ikinifaa mimi na pia itafaa jamii mzima. Kwa hivyo naomba pia mtuweze kusaidia ili tutimize ndoto kama hizi. Asanteni sana.
Kwa majina ni Daudi Kilonzi, mwanafunzi niliyemaliza mwaka 2023. Nimepatikiwa kupata alama ya B plain. Kwa ndoto yangu nilikuwa nahitaji niwe daktari, na kutokana na hili wazazi wangu hawana uwezo kunisaidia zaidi ya masomo. So ningeomba iwapo serikali ya kaunti inaweza kunisaidia kuendeleza masomo yangu ili nikaweze kuachieve ndoto yangu. Kama nitasaidika pia itasaidia na jamii. Asanteni.
Jina naitwa Robert Joshua Kazungu. Nimemaliza mwaka jana. Nimepata alama ya B minus. Ningeomba serikali ya kaunti au shirika lolote lile liweze kunisaidia, sababu hali ya kiuchumi nyumbani ni mbaya, haiwezi kuniendeleza kimasomo. Kwa hayo machache.
Kwa majina naitwa Abudi Shora, nimemaliza mwaka jana 2023, nilipata alama C+. Kiukweli tumesoma kwa dhiki kubwa, changamoto zikiwa ni nyingi nyumbani, shuleni, kwa sababu masomo yenyewe tayari ni changamoto. Vile vile kuna changamoto ambazo kwamba tunapitia nyumbani. Pengine unaweza kuja shule ukarudishwa school fees, hauna pesa, umeenda umekaa nyumbani na unasubiria mtihani. Na kumaliza kwetu tumemaliza na tumefaulu, mimi nikiwa na wenzangu nimepata alama ya C+. Lakini changamoto kubwa inaweza kuwa nimemaliza na nimefaulu, lakini shida ikawa ni kwenye kufundishwa. Nani ambaye kwamba atanisimamia na niweze kuendeleza masomo yangu, niweze kufikia lile lengo ambalo kwamba mimi mwenyewe nimeliweka. Kwa hapo tunaweza kushtukia sasa mtu amemaliza lakini nikabakia nyumbani. Nimepata alama mzuri, uwezo wa kusoma ndio ambao kwamba utanifanya nibakie nyumbani. Kwa hiyo kama kutatokea shirika lolote ambalo kwamba liko na uwezo ama scholarship yoyote ambayo kwamba inaweza kuja kunisimamia ama serikali ya kaunti kuja kunisimamia ili niendeleze masomo yangu, nifikie lile lengo langu ambalo kwamba nimeliweka la kuwa mwalimu, basi itakuwa ni jambo la maana. Tutasaidiana sisi pamoja na kusaidia wenzetu. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Felix Musia, nimesoma shule ya Kipini Secondary, nimemaliza mwaka jana, nimepata grade ya B- na nilikuwa na lengo la kuendelea chuo kikuu kusomea niwe engineer, lakini hali ya nyumbani haiwezekani kwa hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba county ama shirika lolote tuweze kunisaidia kifedha na kiuchumi. Asante.
Kwa majina kamili naitwa Said Ali Hashim, ni mwenyekiti wa grupu ya Sauti ya Vijana iliyoko sehemu ya Kipini, kaunti ya Tana River. Kama mnavyoona katika mitandao yetu ya YouTube, TikTok, Facebook, lengo na madhumuni kufika katika shule hii, tumegusiwa kama wakazi wa Kipini. Ndugu zetu kama hao wamefaulu, na pia ukifuata historia ya zamani kuna wanafunzi wamefaulu lakini bado wako nyumbani, na kukaa nyumbani wanakosa usaidizi wa kwenda mbele, kwa sababu kama wanafunzi walivyozungumza, mtu mpaka kumaliza kidato cha 4 inabidi anatafute basar, na wazazi hali zao ni za kimaskini, na malengo yao hawa wanahitaji kubadilisha Kipini, pia wanahitaji kubadilisha familia zao. Ningeomba klipu hii yafikie MCA, MP, Senator, Governor County Tana River na pia mashirika ya kutoa scholarship. Watoto hawa wamepasi vizuri sana, na juhudi zetu sisi kama viongozi tujaribu watoto hao tuwasaidie, na tusipowasaidia wallahi, kitu unakalia wewe ukiwa kiongozi, hono mshahara unakula wewe kama kiongozi, kama si kura za wazazi hawa ama wazazi wetu, hiko kiti ungeweza kukalia. Na manufaa ya kiti hiko, tujaribuni kuwasaidia ndugu zetu, na bila elimu hatuwezi songa mbele, kwa sababu kama hawa wamepasi vizuri, wamesoma kwa changamoto nyingi sana. Leo hii mkiwadhulumu hawa, mkiwa hamuwasaidii, wallahi itakuwa ni changamoto sana, kwa sababu mtafikia Kipini kutaendelea harakati za wizi. Na pia wanafunzi walioko hapa ambao wanaendelea katika shule hii kusoma, wasia wangu kama kiongozi nawapatia kwamba lazima mudumishe amani kwa shule hii, mudumishe pia heshima. Bila nidhamu huwezi kufaulu. Mzazi wako shughuli yake mjini anaifanya gani? Leo hii kuna baadhi ya watoto hapa wazazi wao ni security kwenda kulinda sehemu za watu. Leo hii kuna wazazi wao baadhi ya watoto hapa Wanaenda kuvua mabaharini, wengine ni wakulima. Mzazi anaacha kuvaa, lengo na madhumuni mtoto wake afaulu. Hili mpaka mwanafunzi kumaliza kidato cha nne. Na ningeomba serikali ya County Tana River, hasa Bwana Governor Meja Godhana, scholarship yako Kipini bado hatujaona mpaka sasa. Hiki ni kilio tunakuletea Governor kama sauti ya Kipini. Scholarship kote kunatoka, lakini Kipini tunagandamizwa, tunakanyagiwa, yani kiufupi. Hatujawahi kusikia kwamba kuna scholarship, kuna watoto wamechukuliwa, wamepelekwa katika masomo. Sasa tunaomba kwa unyenyekevu, ndugu zetu kama hawa muwasaidie, na sisi pia tutakuwa na furaha. Na wanafunzi hawa kama walivyosema kwamba mkiwasaidia wakisoma, kama mtu amekuwa dokta ama mwalimu, naye pia atasaidia jamii. Leo nakuletea wewe MCA direct sasa. Wewe ndio yani wewe ndio kioo cha Kipini. Tunaomba vijana wetu wa Kipini washikwe mkono kivovote hawa. Tumieni mbinu nyingi. Kuna KPA, Kenya Port Authority. Tuko na mnara hapa Pwani na wanatoa scholarship. MCA, mbunge, fuatilieni mjue. Kuna minara Safaricom wanatoa scholarship. Zote hizi mashirika mujaribu kama viongozi wa Kipini muwasaidie ndugu zetu kama hawa. Pia naregesha shukurani kwa timu Sauti ya Vijana kwa kujitolea. Hakuna mtu anatulipa, tuwasaidie jamii, lengo na madhumuni tulete mabadiliko kwa jamii mzima. Nasema hapo shukran wa barakallahu fikum.
Uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate na makini. Saidia masikini, uwatoe huzuni, nao wawe furahani, wapate makini. Atakulipa Manani kwa yako njema hisani.